Mtazamaji wa Sajuk Online TV, tupo katika ukumbi wa maabara ya utafiti wa mazao ya kilimo Zanzibar, na lengo la kuweko hapa ni mafunzo ya mradi ya kuendeleza kilimo cha mihogo na viazi vitamu, vile vile kutoa matokeo namna gani ya kuendeleza na kuboresha na kuzalisha mazao haya. Hii ni Sajuk Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Nikusihi tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho ili kupata kujua nini kinaendelea hapa maeneo ya Kizimbani.
Tafiti zote za kilimo na maliasili zinazofanywa nchi hii, na mwisho wa siku matokeo ya tafiti zile yakawafika wakulima. Kimsingi wakulima ndo mabosi. Wale Precision Air wana kauli mbiu wanasema you are why we fly, yani kwamba wewe ndio unamfanya yeye aruke. Basi na sisi watu wa kilimo, watu wa utafiti tunawekwa mjini na wakulima. Kwa hiyo wakulima, karibuni sana sana. Tukio hili ambalo linafanywa na kitengo hichi cha mazao ya mizizi kwa kweli ni la mfano, ni la kuigwa, na hili mimi kama mimi limenipa faraja sana, kwa sababu ni moja kati ya kazi muhimu ya kisheria ambayo imewekwa katika sheria yetu ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo, kwamba tufanye tafiti, twende tunakokwenda, lakini mwisho hizi tafiti matokeo yake iwafikie wakulima, kwa sababu ndo watumiaji wa matokeo ya tafiti. Kwa hiyo hili la leo kwa kweli mimi nadhani linafaa kupigiwa kofi, kupongezwa kitengo hichi cha mazao ya mizizi.
Kutunza utakuwa na mambo mengi, utakuwa unakudhibiti wadudu, utakuwa unakudhibiti maradhi, utakuwa unakudhibiti magugu na pesti wengine ambao huku vile vile ni pesti, ni haribifu. Kuna kuwahi kupanda, kuna kuongeza rutuba au kwa maana ya kuingiza kama mbolea. Hivi vyote ni vitu ambavyo tunaviingiza katika swala la kiagronomia, yani swala la utunzaji. Na wakati mwingine itakulazimu kumwagilia kwa sababu hali ya hewa ikiwa ni mbaya na kitu muhimu vile vile itakulazimu kumwagilia hata kwenye muhogo, hasa pale unaotesha mbegu zako ambapo labda ni mbegu changa, hasa zile unazokuwa unazitoa katika mbarika. Ukitoa katika mbarika na msimu kama huu wa jua kali, huwezi kwenda kukiweka pale kikapona. Hapo itakulazimu utengeneze umwagiliaji, ule ni utunzaji. Lakini miongoni mwa utunzaji, ukiacha swala la utumiaji kama wa mbolea, yani wa kuongeza rutuba, basi kitu kimoja muhimu kwa mihogo ni palizi. Na tunaweza kuona kama ingekuwa tunaenda shamba, tungeweza kuona pale juu pale jinsi ya kila unavyochelewa kupalilia kwamba ndio inavyokuwa unafanya mihogo iendelee kufa zaidi.
Lengo la mradi ni kuhakikisha kwamba uzalishaji wa muhogo unakuwa mwingi na vile vile muhogo unapatikana kwa muda wote wa mwaka kwa ajili ya kuwawezesha wenye viwanda kusarifu, kwa sababu tunajua zao la muhogo lina fursa nyingi, mbali ya kula na kuchemsha, kuna mambo mengine, ukifanya unga unaweza ukafanya vitu mbalimbali kutokana na zao hilo la muhogo. Kwa hiyo tuko leo hii na mabwana shamba wa aina tofauti tofauti kutoka wilaya Magharibi A na B, na pia tunao baadhi na wa kaskazini.
Yes, hii elimu iliyotolewa hapa itaturahisishia sisi wakulima kuweza kupata taarifa kutoka katika tafiti mbalimbali zinazofanyika katika dunia tuseme. Kwa hiyo kwa kuzitumia hizi simu janja, sisi hapa ndio tunapata mafunzo ya kuweza kuuliza shida zetu katika taasisi mbalimbali nje na kupata majibu na maelekezo ya jinsi gani. Kama mimi nataka kulima, unauliza tu katika simu janja, niko katika eneo kadha. Kwa hiyo wao wanajua kule eneo hilo ardhi yake iko hivi, kwa hiyo wao wanakupa maelekezo, tumia mbegu kadha na tumia mbolea kadha, utaweza kupata mavuno. Kwa hiyo tunashukuru sana kusema kweli, kutolewa kwa elimu hii itaweza kutusaidia sisi wakulima katika kupambana na matatizo ambayo yanatukabili sasa hivi ya kilimo.
Ni kwamba sasa kama ilivyo kwamba sisi watu wa kilimo huwa tuna mashirikiano. Kuna watu ambao wanashughulika na shughuli za utafiti, na utafiti ukishamalizika ni kwamba shughuli zile zinaachiwa kwenye idara ya kilimo, hasa kwenye kitengo cha elimu kwa wakulima. Kwa hiyo jukumu hili sasa baada ya matokeo ya utafiti inaenda kwenye kitengo cha elimu kwa wakulima, Ambao ndo wahusika wake wakuu ni mabibi na mabwana shamba, ambao watachukua hizi taaluma sasa kwa makusudi kwa kutumia hizo application na njia nyingine za radio na vipindi vya TV kuwaelimisha wakulima waweze kutumia hizo mbinu ambazo zimevumbuliwa katika hii tafiti ambayo imefanyika.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, hapa umepata kuona mengi na matumaini yangu umejifunza mengi. Sajuki Online TV kwa siku ya leo hatuna la ziada. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Musdalfat Ahmed. Mimi ni Sabra Salum Haris, tukutakie siku njema. Kwa heri.